Wana wekundu wa Msimbazi Simba hawapoi, wanaendelea na usajili. Neo Maema ndio habari ya mjini. Wao wanakwambia balaa jipya mjini. Mchungaji kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri mchungaji?
Niko vizuri kabisa.
Hongereni kwanza, naona wana Simba bado mnashusha vyuma.
Wana Simba bado wanaendelea kutakata. Wanazidi kuleta watu wenye uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo wanazidi kuleta watu wenye uwezo mkubwa zaidi. Bahati mbaya, bahati nzuri, huyu tulikuwa tunajua anakuja.
Naam, naam.
Sasa tuna muda wa kutambulisha ulikuwa
Ulikuwa bado?
kumpata captain wa Bafana Bafana. Tumefurahi sana kumpata captain wa Bafana Bafana. Ni mchezaji ambaye ataenda kuipa Simba mambo makubwa sana.
Naam.
Ni mzoefu, ana uzoefu na mashindano haya, si mgeni wa mashindano haya. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana siku zijazo.
Unasikia wapinzani wenu wanavyozungumzia Neo Maema kwamba ni wa mkopo.
Hata kama tungepewa bure, hata kama ni wa mkopo, lakini issue nzima anaenda kuifanya kazi ndani ya Simba.
Issue?
Nzima anaenda kufanya kazi ndani ya Simba. Tumepewa mkopo, tumenunua, hiyo haijalishi. Ni kwamba anaenda kuitumikia Simba Sports Club.
Mchungaji, umemshuhudia Neo Maema kwenye michuano ya CHAN barani Afrika inayoendelea kwa sasa. Performance yake inakuridhisha wewe kama mwana Simba?
Vibaya sana. Ongelea performance ambayo alikuwa anaonyesha na ukipeleka kwenye klabu bingwa, atatupa kitu kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye ndani ya Simba atafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mimi sina shaka naye na wala sina wasiwasi naye. Ni mtu ambaye atakuja kuisaidia Simba sana kwa makubwa kwa siku zijazo. Ni mchezaji ambaye vile vile ni mwalimu ndani ya mpira. Mtu akishakuwa captain ni mwalimu. Kwa hiyo kama ni mwalimu atatuongezea kitu kikubwa sana ndani ya Simba. Maana yake tunakuwa na wachezaji ambao ni wavumilivu, tunakuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, tunakuwa na wachezaji ambao ni walimu kwa ajili ya wachezaji wenzao. Ni mchezaji ambaye kama alivyokuwa Ngoma tu. Ngoma kwa anasaidia Simba kwa sababu kwa mambo mengi. Kwa hiyo huyu naye atatusaidia kwa mambo mengi. Tumelamba dume kwa kifupi. Yeah.
Unasema kwamba
Yaani huyu tumelamba dume kwa kifupi. Yaani wana Simba tumepata mchezaji sahihi. Hao ndio wachezaji ambao wanajua ni nao klabu bingwa barani Afrika. Ni wachezaji ambao ni walimu ndani ya uwanja kama ilivyokuwa kina Ngoma. Atatupeleka finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Yeah.
mchungaji, ukiulizwa faida hasa ya nyinyi kuwa na Neo Maema ni ipi, utawajibu nini watu?
Uzoefu.
Kwa maana ya
Mchezaji ni mzoefu wa kucheza klabu bingwa barani Afrika. Katoka kucheza kombe la dunia la vilabu, kombe la dunia la klabu bingwa kacheza, na kombe la dunia la vilabu kacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa, watu hawajajua. Sisi Simba kipindi kile tulinufaika sana kwa kumpata mtu kama Kagere, tulipata mtu kama Boko ambao walikuwa ni walimu ndani ya klabu na ndio maana ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtu kama yule atatusaidia sana ndani ya Simba sababu kwanza ni mzoefu wa ligi ya Afrika. Pili, si mchezaji ambaye anakuja kubahatisha au kuja kumsikilizia. Ni mchezaji ambaye anaenda kwenye mfumo moja kwa moja. Ni mtu ambaye moja kwa moja akiwa kwenye mfumo Simba itakriki kuliko mchezaji ambaye unamchukua unaenda kusikilizia. Sikatoka kwenye mashindano juzi tumeona alichokifanya. Kwa hiyo atatusaidia sana ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
kuelekea kwenye ngao ya jamii sasa, wana Simba usajili bado mnashusha vyuma, unategemea nini kitakuwepo pale?
Ingawa jamii mimi nahisi watu wenye hofu ni Yanga. Kwa sababu tayari anaanza kuambia so hata kuwepo, ujue tayari.
Wao wana sio nyinyi ambao mmefungwa mara 6 mara 5 mfululizo.
Yaani hofu sio Simba tena. Kibao kimegeuka. Kibao kimegeuka. Na kibao kigeuka ndio hiyo mtu anaanza kumhofia mwenzake. Kama hivyo anakuambia sisi tunafurahi so hata kuwepo. Ujue tayari washaingia kwenye kingi hao. Na sisi kipindi kile tu tunaogopa. Tumefurahi bwana Aucho hata kuwepo. Alafu tunamshangaa huyu hapa. Kwa hiyo wana Yanga nao kinachouma kwamba wanamjua shughuli yake yule bwana. Yule bwana kukuaziri hachukui raundi. Kwa hiyo ndio maana wenyewe wameshukuru wanasema hata kuwepo. Sasa hata kuwepo hao wengine wakina Neema wapo. Haya wakina Mohamed wapo. Wewe unasema hata kuwepo. Wakina Kante wapo. Wakina Mpanzu wapo. Kwa hiyo shughuli bado wanayo pevu. Kwa hiyo kwa ujumla bado hakuna kitu kilichokwepa. Shughuli yao iko pale pale.
Vijana wanasema umri umeenda Neo Maema.
Sawa, tulikuwa na kina Boko lakini ndio wanafanya mambo makubwa. Tulikuwa na kina Kagere lakini ndio wanafanya mambo makubwa ndani ya Simba. Tulikuwa na mtu kama nani? Tulikuwa na mtu kama huyo aliondoka namba 8 juzi, huyu Mkongo, Ngoma. Ni mtu mzima lakini mbona alitupa mambo makubwa sana. Vijana wakawa wanakaa benchi. Yao sio maneno, ni maneno ya kushindwa. Ya, ni maneno ya kushindwa.
Wengine pia wanazungumza na kwenda mbali zaidi, wanasema kwamba timu bora haiwezi kumwachia mchezaji aliye bora zaidi, hasa akaenda kwa mkopo.
Timu iliyo bora, wachezaji wakiwa bora wote, haiwezekani, lazima wengine waachie. Umeona kitu? Timu bora, wachezaji wote ni bora. Kwa hiyo lazima waachie wengine ili mwendo wa timu ufanyeje? Uendelee. Sio mnisoma mpaka hapo. Leo Simba amemwacha Kanuti, lakini ameenda Azam. Na Azam anakiwasha. Umeelewa hivyo? Leo Simba amemwacha Shabalala, kaenda Yanga.
Umeelewa? Unasema ni wachezaji wabovu wao? Si kweli. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji ambaye amekuja muda sahihi, kipindi sahihi, ndio kipindi cha kwenda Simba kuipa ubingwa wa makombe yote. Tutaanza na ngao ya jamii. Simba ataanza kuchukua makombe kwa kuanzia na ngao ya jamii. Unajua watu kuzungumza hivyo kama masiara. Mziki ulioko Simba ule ni hatarishi.
Huu muziki ambao umeanza safari hii.
Namba 9 unasoa, una Mwalimu, una Mukwala. Huko una Mpanzu, huko una Ateba, huko una Mpanzu. Alafu kuna Kibnenis, una Chaze Aua. Umeelewa? Alafu una Naema, alafu una Kante, una Kagoma, alafu una Rushan. Alafu hujakaa vizuri huku una Kamara, huku una Kapombe. Huku una Charabu. Alafu benchi sasa ufundi. Huko kwenye benchi huko wamejaa wengi kwa kweli. Kiungo Punda mwaka jana kwa anaugua unajua. Sasa hivi kapona. Kwa hiyo ataungana na kina Kagoma. Umeelewa? Kuna Morris Ibrahim. Au unamsahau mastaa ndio wa Simba wapi hao? Yaani uchezaji wake ule kuna Semfukwe. Ni timu ambayo imeenea kila eneo. Anayeingia moto, anayetoka moto. Ni mwalimu mwenyewe sasa atokana anaamua nani aanzishe. Na mwalimu wa Simba atapata kipindi kigumu. Sasa kuna watu wengine watakuwa wanaanzisha nje lakini wana uwezo mkubwa. Wakina Mutale bado wapo juu, hawajaondoka.
Mtale bado yupo.
Yupo wakina Budo wapo. Kwa hiyo ni timu ambayo imesheheni kila sehemu, kiungo, pembeni, mawinga, timu imesheheni kila kona. Na ndio vitu ambavyo mwaka jana alikuwa anatusumbua. Anatoka Mpanzu ataingia nani? Anatoka Jean Charles Ahoua ataingia nani? Haya, namba 9 ya Simba. Unamtoa Ateba, ana magoli 13. Na Mateba ana magoli 13. Mukwala ana magoli 13. Soa ana magoli mangapi? 13. Hujakaa vizuri, Jean Charles Ahoua ndo mfungaji bora. Sasa hiyo Simba uogopi tu.
Na Simba umeona kule Jean Charles Ahoua ametupia goli kule kwenye mechi.
Kama kawaida yake yule faulu ni goli. Yaani yule ukiona faulu juu tunahesabu goli.
Ikiwa faul?
Ni goli. Na wana Simba bahati nzuri mimi nishangaa sana. Ikitokea faulu watu wanapiga makofi. Wa wa wa, wanajua tayari ni wana kweli. Imo.
Lakini mchungaji, kwa nini baadhi ya mashabiki upande wa pili hasa wamefurahi sana nyinyi kupoteza mechi iliyopita kabla hii ya Al Zulf mlioshinda goli 1-0, ile mlifungwa goli 4-3? Kwa nini wanafurahi sana hivi?
Na haiwezekani mechi zote ukafanya vizuri. Hiyo kitu haipo.
Nyinyi haijawanyong'onyesha labda?
Na kuna kipindi ambacho unaenda kufanya mazoezi ili kupata timu imara. Lazima kuna mechi zingine utapoteza na zingine utashinda. Kwa hiyo kufungwa kwa ile mechi sio kusema kwamba eti Simba ni lazima ufungwe. Hata kwenye ligi tutafungwa. Timu lazima ifungwe ishinde. Lakini usifikiri eti Simba hata atakaenda ligi kuu eti mechi zote atakuwa anashinda, hiyo kitu haipo.
Hilo kitu haipo.
Hiyo kitu haipo, lazima atafungwa na mechi zingine atashinda. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Huwezi kushinda mechi zote, itakuwa sio mpira sasa. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba wasio na wasiwasi, tujipange kwa ajili ya sikukuu ya Simba ambayo tunaita Simba Day. Umeona bana? Hiyo tarehe 10 sikukuu zetu nadhani nguo za sikukuu ni wiki ijayo ndo zinatambulishwa.
Unaenda kwenye uzinduzi mchungaji?
Uzinduzi lazima niende.
250,000 unayo?
Silikwambia nina laki na nusu. Kwa hiyo kwa bakisha bado laki.
Bado hujaipata laki.
Laki nishaipata leo. Kwa 250,000 nazo. Nitavaa jezi ya nyeupe kuanzia Masaki. Masaki mpaka wapi? Magomeni. Magomeni nitabadilisha, nitavaa nyekundu mpaka Kimara. Kimara ingine nitabadilisha mpaka Kibaha. Kwa hiyo jezi tatu lazima nizivae siku hii. Na mimi nataka niwe mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Simba. Nchi nzima ndio mtu wa kwanza. Na ndio maana nakwambia siku ile bwana utakuwa mtu kuniposti siku ile, mtu wa kwanza kuniposti.
Wa kwanza.
Nchi nzima nionekane. Nimevaa jezi ya Simba Sports Club. Yeah.
Bwana mchungaji, maliza na hili hapa kwa mashabiki wa Simba. Neo Maema ameshatua Msimbazi, wengi walipigania sana na amekwisha kutua. Unawaambia nini sasa?
Wana Simba watulie. Maana wachezaji wote tuliowataka tumewapata. Na kile kitu ambacho wana Simba kwa nakitaka kishatimia. Vyote tunavyo. Makombe tutachukua yote. Hakuna ambalo litabaki. Na kuanzia tutaanzia na Yanga. Unajua kila nikizungumza watu wanielewi. Kwa kuanzia tutaanzia na Yanga hiyo tarehe ngapi? Hiyo tarehe 16. Tutaanzia na Yanga. Na hii ndo mechi ndo kombe la kwanza tutakuwa nalo safari hii. Tutaanza na hiyo. Na bahati nzuri ni game ni moja.
Makombe anarudi?
Ndio wale tunaanza nalo tarehe 16. Tukishaanza hili biashara imeisha.
Yote kabisa.
Na yaani tunaanza huku tumemfunga Yanga. Mziki ule Simba hawezi Yanga kina Conte haiwezi kuhimili mziki wa Simba sasa hivi, hawana uwezo huo.
Sawa sawa.
Yanga kina Shabalala haiwezi kuhimili mziki wa Simba wa sasa hivi. Wewe pata picha tu pale mbele palivyo. Mwalimu tukiona kachoka tunaweka Mpanzu. Mpanzu kwa nani mwalimu kwa amechoka tumeweka Mukwala. Mukwala tumeona amechoka tumeweka Soa. Namba 10 tuna Jean Charles Ahoua. Alafu tuna captain wa Bafana Bafana. Alafu winga huku tuna nani? Tuna Mpanzu. Huku tuna Kibnelis. Alafu tuna Mohamed kutoka polisi ya Kenya.
Hii Simba ukiangalia walioko ndani na walioko nje ndio kelele zile, mwingize huyu, mwingize huyu, mwingize huyu, mwingize huyu, mwingize huyu, ndio itakayotokea. Simba imesheheni kila kitu. Sisi tusubirie makombe kwa ujumla.
Sawa sawa, nikushukuru sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.